Kwenye maisha huwa ni ngumu sana kumsahau yule mtu aliyekufanyia mambo makubwa yaliyobadili maisha yako. Hii ni kwa sababu kumbukumbu yake itakuja katika kila jambo unalolifanya. Na hapo ndipo utajifunza ya kwamba kwenye maisha watu wote tunapita, kwa hivyo lazima tujiwekee misingi ya vitu vitakavyoishi milele hata siku tukiwa hatupo duniani. Na hiyo ndiyo hali halisi wanayopitia raia wa taifa la Zimbabwe kwa sasa, kwani alfajiri ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2019, rais wa taifa hilo Emmerson Mnangagwa alitangaza ya kwamba shujaa wa ukombozi wa Zimbabwe aliyejitolea maisha yake kwa ajili ya kuwatafutia na kuwawezesha watu wa taifa lake, Robert Gabriel Mugabe amefariki akiwa na umri wa miaka 95. Rais Mnangagwa pia aliongeza kwa kusema mchango wa hayati Robert Mugabe hautasahaulika. Hii ni kuanzia kwa taifa la Zimbabwe mpaka Afrika kwa ujumla. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa aliyesema maneno haya kwa hisia sana, na alichokisema kuhusu Robert Mugabe kilikuwa ni cha ukweli, kwani upande mwingine wa historia ya Robert Mugabe anakumbukwa kama baba wa Afrika. Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 1924 kwenye kijiji cha Kutama Mission kilichopo Zimbabwe, ambapo wakati huo taifa hilo lilikuwa linaitwa Southern Rhodesia. Baba yake aliitwa Gabriel, alikuwa ni fundi ujenzi, na mama yake alikuwa anaitwa Bona, alikuwa ni mwanamke anayependa dini na aliwalea watoto zake 6 kwenye malezi bora ya dini. Na hata Robert Mugabe alipata elimu yake kwenye shule ya dini iliyokuwa chini ya wamisionari wakati huo wa ukoloni. Alipata elimu yake kwenye shule hiyo ya wamisionari kwa muda wa miaka 6. Mara baada ya kumaliza masomo yake, alipata nafasi ya kujiunga na elimu ya juu ya ualimu, lakini alishindwa kwa sababu mama yake hakuwa na ada ya kumlipia kwa ajili ya masomo, jambo lililopelekea Mugabe kurudi na kuomba kazi kwenye moja ya shule za wamisionari zilizopo kijijini kwao Kutama, na alipata kazi ya kufundisha ambapo alikuwa analipwa kiasi kidogo cha pesa kilichomwezesha kuihudumia familia yake wakati huo. Alifundisha kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 1949 ambapo alibahatika kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Fort Hare huko Afrika ya Kusini, nafasi iliyobadilisha maisha yake, kwani hakuishia hapo. Alijiendeleza zaidi kielimu, kwani alijiunga na chuo kikuu cha Afrika ya Kusini kujipatia elimu yake ya shahada. Na wakati wote huo alikuwa na utaratibu wa kurudi nyumbani Zimbabwe, na kila anaporudi alikuwa anapenda kufundisha kwenye mashule ya kanisa Katoliki. Ilipofika mwaka 1958, Robert Mugabe alienda nchini Ghana, ambapo nako aliendelea na harakati zake za kufundisha kwenye mashule ya sekondari. Na mbali na ualimu pia alikutana na Sally Hayfron ambaye baadaye ndio alikuwa mke wake wa kwanza. Ilipofika mwaka 1960 ndipo Mugabe alianza kujihusisha zaidi na siasa, ambapo mwaka 1957 akiwa mataifa ya nje, nchini Zimbabwe kilianzishwa chama kilichoitwa National Democratic Party NDP, ambacho kilikuwa chini ya Joshua Nkomo na Leopold Takawira. Lakini mara kwa mara watu hawa walikuwa wanakamatwa, jambo lililopelekea Takawira kumwomba Mugabe kujiunga na chama hicho. Pamoja na changamoto nyingi zilizokuwepo wakati huo kama kukamatwa na kukaa gerezani pamoja na vita, bado kwa pamoja walipambana na kuianzisha ZANU PF, chama kinachoheshimika kwa kuipa uhuru nchi ya Zimbabwe, ambapo mwaka 1980 ikiwa Zimbabwe mpya, Robert Mugabe aliongoza kama waziri mkuu, wakati ambao rais alikuwa Canaan Banana. Baada ya mabadiliko ya katiba ilipofika mwaka 1987, Mugabe aliliongoza taifa hilo mpaka ilipofika tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2017, ambapo alitolewa madarakani kwa heshima na uongozi wa jeshi la taifa hilo. Baadaye yeye mwenyewe aliridhia Emmerson Mnangagwa kuliongoza taifa hilo.
Ine mari yedzimwe nyika isina mari yayo.
Amepata elimu yake kwenye vyuo vikubwa duniani kama Fort Hare, Chuo Kikuu cha Afrika ya Kusini na Chuo Kikuu cha London. Ni moja kati ya viongozi wenye elimu ya juu kuwahi kutokea duniani. Amefariki tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2019. Atakumbukwa daima na watu wa Zimbabwe, kwani alipenda kuona ardhi ya watu wa Zimbabwe ikitawaliwa na Wazimbabwe wenyewe.